Sakoshi na viatu.
Antuka mtusaidie na sie Bulaga, mtukumbuke, watu wanasumbuka sana, bapatie batu chakula, babapatie hata hali ya santé, batu wanasumbuka sana. Tunapenda mtupatie hata mbegu za kupanda. Mwe peke mnajua kama mtatupatia kalanga, mihindi na sadepa gisi mnajua huku kwetu tunapenda kupanda mihindi, mihogo, maharagi na kalanga.
ATV, Amani TV DRC.
Na mtazamaji wa ATV, nakukaribisha kuweza kuungana nasi katika makala yetu hii ambayo tunakuandalia kwa leo, tukiwa katika kijiji cha Igangu kunako maeneo ya usultani wa Bafuliru kwenye umbali wa kilomita yapata 80 hivi na Uvira Center, ambako ATV imetembelea leo katika hali ya kuzungumza na raia ama watoto wa maeneo hayo ambao wanaishi katika hali mbovu zaidi. Hapa ambao mnaona ni maeneo ya kijiji cha Igangu kama gisi wanapaita, na leo tumezungumza na mwenyekiti wa vijana maeneo hii ya kijiji kuhusu hali ya kisiasa, hali ya usalama, hali ya kijamii, namna gani raia wa maeneo hii wanaishi. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kwako kuweza kutusikiliza na kututizama upate kujua kwa urefu nini amekizungumza. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mugule Kihunda, presida wa jeunesse, yani msimamizi wa vijana mu localité ya Bulaga, groupement ya Lemera, territoire d'Uvira.
Wapi? Kwa sasa ATV imewatembelea hapa kwenye kijiji chenu, labda ulikuwa na nini kwanza ya kuzungumza baada ya kupokea waandishi habari wa ATV ambao wanawatembelea leo?
Asa ATV tunashukuru sana, tulifurahi hivi mliingia mungini yetu, yani localité ya Igangu. Tunashukuru sana kwa kufika kwenyu. Tulishukuru sana mwenye anajitoa kwa juu ya population kupanda milima aone problemi za population. Tunashukuru Mungu sana na Mungu amulinde.
Ndio, kwa sasa tuko na nyinyi hapa.
Ndio.
Unaweza ukatuambia hali ya usalama maeneo yenu ni namna gani na hali ya kijamii iko namna gani, wewe kama mkuu kiongozi wa vijana?
Asa mimi kama mkuu wa vijana, hali ya kiusalama yani mwingine yetu antuka kiusalama tuko bien juu tulipita maproblemi fulani fulani, kwa leo tuko bien sana, usalama iko bien, hatuna problemu ya kusema kama insécurité tunasumbuliwa na mtu fulani mwenyiko mpori, hakuna.
Kwa sasa hali ya jamii, watu wanaishi namna gani?
Yani
Je, raia wanakuwa na hali nzuri ya kuishi ama unaweza ukatoa malalamiko gani wewe kama kiongozi wa vijana sehemu hii?
Asa kuhusu hali ya kijamii population inasumbuka sana, surtout sie batu ba mugroupement ya Lemera, localité Bulaga, Igangu, Mgogo, tunasumbuliwa sana na chakula, hatupataki hata nini aseme mufadhili mwenyewe atatupatia chakula, twe peke tunajidébrouiller, tunatafuta vya kukulisha jamaa, tunasumbuka sana na hali ya kijamaa ya maisha.
Unaweza ukatoa kama ujumbe gani kwa viongozi ama kwa shirika za kiutu zile wanaita ma ONG, ujumbe gani unaweza ukatolea viongozi na mashirika hizo?
Hasa mimi kama kijana msimamizi wa vijana na pana ujumbe kwa maONG fulani fulani, antuka mtusaidie na sie Bulaga, mtukumbuke, watu wanasumbuka sana, mtutafutie maONG zenye mtatuasosia kubapatie batu chakula, babapatie hata hali ya santé, batu wanasumbuka sana, na tunapenda mtupatie hata mbegu za kupanda. Mwe peke mnajua kama mtatupatia kalanga, mihindi na sadepa gisi mnajua huku kwetu tunapenda kupanda mihindi, mihogo, maharagi na kalanga. Sisi kama population ya Igangu na Bulaga tuko na ujumbe ya kusema, yani tunabaaccorder sana, mtusaidie kihali ya kihutu, kihali ya kimaisha. Hata gisi mlisikia ba mama banasumbuliwa na maji, mtusaidie sana na mwenjo licho yetu.
Tunakushukuru.
Asante, tunabatakia Mungu ababariki na mtusaidie gisi mnasikia maombi yetu.
Na mtazamaji, baada ya kufuatilia mazungumzo kati ya kiongozi wa vijana wa kijiji hichi cha Igangu na Bulaga hapa ambako tulipo, na ukiwa na kile kama msaada ambao unaweza ukawasaidia, unaweza ukapiga kunako namba zetu hizo hapo.
Na moja kwa moja msaada huo unaweza ukawafikia raia hao ambao kwa sasa wanasumbuliwa na ile ambayo mmemsikia kiongozi wa vijana amezungumza kupitia ATV. Mimi ni mtangazaji wako Tamnyeke Lubunga, kwenye kamera alikuwa Alisie Mtukwa. Tunakuombea tena kazi njema ambayo unaendelea kuifanya na kutufata kama ilivyo. Kwaherini.
ATV, Amani TV DRC.